Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello, Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, natumaini uko salama kabisa. Ewe mtazamaji wa Chomoza TV, nikukaribishe tena katika hiki kipindi cha Command Your Day It Is Well. Ni mimi mtumishi wa Mungu Apostle Fauster Kapaya. Tunaendelea katika ile ile mada yetu ya mwaka uliokubaliwa na Bwana. Somo letu la mwaka uliokubaliwa na Bwana sehemu ya pili, ambapo tutajifunza ni vitu gani vya kuzingatia ili uingie katika huu mwaka, ili ukamate zile baraka ambazo Mungu mwenyewe ameziachilia kwa watoto wake. Kitu cha kwanza ni imani. Unahitaji imani. Sio tu imani, imani kuu. Unahitaji imani ya hali ya juu. Sasa hebu tujifunze imani unaweza ukaipataje? Imani maana yake ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo unayoyatarajia. Kuwa na uhakika wa kitu fulani. 100%, sio kuwa na shaka na hicho kitu. Uwe na uhakika nacho kwamba lazima kitokee. Sasa vitu vya kuzingatia, cha kwanza uwe na imani kuu. Hebu tusome pale katika kile kitabu cha Warumi 10 ule mstari wa 17. Biblia inasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia. Umesikia nini kwa habari ya baraka za Bwana? Umesikia nini kwa habari Yesu amesema nini juu ya maisha yetu? Unasikia nini? Maana kile ambacho unazidi kujilisha ndo kile ambacho kitatoa matokeo. Kama unasikia mabaya, kama unasikia kila siku kwamba Mungu hawezi kumsaidia mtu, kwa sababu niko kwenye haya majaribu, hayawezi kuisha kwa muda huu ninaoutaka mimi, basi hapo imani yako imesuasua. Mwaka uliokubaliwa na Bwana, mwaka ambao Yesu mwenyewe aliutangaza, kuna vitu aliachilia. Aliachilia kwa habari ya kukombolewa, akaachilia kwa habari ya kufanikiwa, akaachilia kwa habari ya baraka. Sasa ili uzipate, lazima kuna vitu uzingatie. Lazima uzingatie imani. Cha kwanza nimekuambia imani kuu. Lazima uwe na imani kuu. Na hapa Biblia inasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kumbe sio tu kusikia kwa watu, bali usikie neno la Mungu ili lizidi kukujaza. Maana kitu unapozidi kukisikia ndo kinazidi kuumbika kwenye maisha yako. Ndio maana neno ni Mungu mwenyewe. Unavyozidi kulisikia neno, unavyozidi kulila neno, maanake linaumbika, mwisho wa siku linatoa matokeo. Ndio maana nimekuambia lazima uzingatie hiki kitu, imani. Na imani chanzo chako ni kusikia. Kwa hiyo lazima usikilize habari za Mungu katika maisha yako. Ahadi ya Mungu katika maisha yako ni ipi? Kwa habari ya magonjwa lazima upone, maana amesema kwamba kwa kupigwa kwake nasi tumepona. Kwa habari ya uchumi Mungu amesema kwamba ametutajirisha, ndio maana aliwatajirisha baba zetu kina Ibrahim. Unasikia nini? Watu wanaokuzunguka wanakuambia nini? Lazima ujue kama unasikia sana maneno mabaya siku zote, lazima utaishi kwa wasiwasi, utaishi kwa hofu, mwisho wa siku utaanguka tu, maana ndio maneno yaliyoumbika ndani yako. Lakini kama unalisikia neno la Mungu kila siku itwayo leo, lazima utajawa tumaini, lazima utajawa kwamba ipo siku na mimi itatokea miujiza katika maisha yangu. Je, unasikia nini? Na ndio maana Biblia hapa inasema kabisa, sio tu kusikia, kusikia neno la Bwana, neno la Yesu Kristo, neno la Mungu ambaye ni Biblia. Soma tena Biblia, sikia mafundisho kutoka kwa watumishi mbalimbali, yazidi kukujenga wewe, ili mwaka uliokubaliwa na Bwana uone yale mafanikio ambayo Mungu mwenyewe aliachilia kwa watoto wake. Hayaji hivi hivi. Imani kuu inahitajika, maanake imani itakufanya wewe upokee kwa wepesi, upokee kwa uharaka. Maanake imani ikishajengeka inaleta matokeo. Imani ikishajengeka inaumbika ndani yake. Kuna kitu lazima kitoke, kuna mbegu lazima itatoa tu matunda, kwa sababu ni imani ambayo umeijenga kwamba Mungu amesema kwa habari ya baraka mimi lazima nibarikiwe, kwa habari ya uponyaji mimi lazima nipone, kwa habari ya ndoa lazima ndoa yangu iwe na amani. Mungu amesema. Kwa hiyo hicho kitu kikikaa na kukaa kikajengeka, ukakisikia na kukisikia, mwisho wa siku kinatoa matokeo. Ya pili, kitu cha kuzingatia, kukubali kuwa huu ni mwaka wangu. Lazima ukubali, maana kuna watu wengine hawakubali kitu.
Lazima wewe mwenyewe ukubali kwamba huu ni mwaka wangu. Huu ni mwaka ambao Mungu mwenyewe amesema umekubaliwa katika maisha yangu. Kila eneo la maisha yangu lazima nifanikiwe kulingana na neno la Mungu. Huu ni mwaka wangu. Lazima wewe ukubali, ukubali kifikra, kimwili, kiroho, ukubali kwanza. Usipokubali utakupita na huu mwaka bila kupata yale ambayo unayotaka katika maisha yako. Lazima ukubali. Ya tatu, kuwa tayari. Lazima uwe tayari kupokea. Kuwa tayari kupokea kwa wakati wowote. Maana Mungu wetu ni Mungu wa wakati wowote. Saa yoyote unaweza ukalala ukaamka vitu vimejipa. Je, uko tayari kupokea? Unaweza kweli ukawa umekubali, lakini je, uko tayari kupokea yale ambayo Mungu amekubebea, zile ambazo portion ambazo Mungu yeye mwenyewe anataka ziingie katika maisha yako, uko tayari kupokea? Kuna mwingine anaweza akawa anaomba sana, anamwomba Mungu sana, lakini Mungu akimwangalia anasema huyu jamaa hayuko tayari kupokea. Ndio maana mwingine akipata miujiza hapo pap, hela fulani, dili fulani limeingia hata la milioni 10, anachanganyikiwa kabisa, anarudi tena kwenye ulevi, anarudi tena kufanya vitu vya ajabu, kwa sababu huyu Mungu, huyu mtu manake hakuwa tayari kupokea. Mungu hapa anataka, kuna vitu ambavyo unatakiwa uzingatie, uwe tayari kupokea. Lazima utayarishe moyo wako, utayarishe fikra zako, kwa kuwa hichi kitu umekiamini, hiki kitu umekikubali, lazima uwe tayari sasa kukipokea wakati wowote. Mungu wetu ni wa wakati wowote. Unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri, unaweza ukalala unaumwa ukaamka umepona. Mungu ni wa wakati wowote, uwe tayari kupokea. Mwingine anaomba sana kwa habari ya mafanikio, lakini Mungu akimwangalia kabisa anaona huyu mtu bado hayuko tayari. Mungu anataka uwe tayari kupokea. Hebu tuangalie hapo katika kile kitabu cha Ibrania, Waibrania 10 ule mstari wa 38, Biblia inasema kwamba lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Unapoishi kwa imani maana yake unakuwa tayari kupokea wakati wowote kile ambacho unataka upokee. Usiwe tu ni muombaji lakini hauko tayari kupokea hicho kitu unachokiombea. Na ndio maana mwingine anakuta anaombea ndoa, ikija ghafla anashtuka, anaanza kusema sasa itakuwaje, sijui nini nini. Huyu mtu manake hakuwa tayari. Mtu yeyote ambaye yuko tayari, yuko tayari kupokea wakati wote, hata kama ni usiku wa manane, kitu kikitokea yuko tayari, maana alijua, alitarajia hiki kitu lazima kitokee. Kwa hiyo lazima utayarishe moyo wako, uwe tayari kupokea, maana ni mwaka wako. Ya nne, weka tumaini kwa kungoja kwa utulivu. Uweke tumaini katika lile ambalo umelitaka katika mwaka huu. Uwe na tumaini. Pale tukisoma katika kile kitabu cha Zaburi 115 ule mstari wa 11, Biblia inasema kwamba enyi mmchao Bwana, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Sisi tunaomcha Bwana, tumaini letu liko kwa Bwana. Kwa hiyo weka tumaini kwa Bwana kwamba huu ni mwaka Bwana ambao umeutangaza, mwaka ulioamuliwa, mwaka ambao nitaona huduma yangu ikikua, mwaka ambao nitaona familia yangu ikisonga mbele, mwaka ambao nitaona watoto wangu wakipata kazi, mwaka ambao nitaona mafanikio katika kila eneo ya maisha yangu. Uwe na utayari, uwe na tumaini kwamba lazima itokee, tena kwa utulivu, bila kuwa na wasiwasi wala bila kuwa na hofu. Maana mwingine ana wasiwasi kwa sababu jana tu hakupata hicho kitu, tayari ameshakuwa na wasiwasi na hofu, labda haitotokea. Hapana, wewe mngojee Bwana, uwe na tumaini kwa utulivu. Mungu anapenda utulivu. Kuwa na utulivu, msubirie Bwana, lazima atakutendea. Jambo la tano, kuwa tayari kupokea miujiza na maajabu. Kuna miujiza na maajabu, kitu ambacho hukukitarajia kabisa. Umekiombea kwa ukubwa huu, lakini kinakuja zaidi ya vile ulivyotegemea. Uwe tayari kupokea miujiza. Hapa tukisoma katika kile kitabu cha Zaburi 77 ule mstari wa 14, Biblia inasema kwamba wewe ndiye Mungu ufanyaye maajabu. Uliudhihirisha uwezo wako kati ya mataifa. Yeye ni Mungu afanyaye maajabu jamani. Yeye ni Mungu afanyaye maajabu. Maanake anaweza akakuletea miujiza saa yoyote muda wowote na ukashangaa. Uwe tayari kupokea, usiukimbie. Kuna mwingine anaweza akaletea muujiza hapo akakimbia kabisa, akachanganyikiwa. Uwe tayari. Ndio maana hapa Biblia inasema kwamba aliudhihirisha uweza wake. Yeye Mungu ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye uwezo. Ile fikra yako unayofikiria sivyo. Mungu ni zaidi, anaenda beyond vile unavyofikiri.
Mungu anaweza akakusaidia zaidi vile unavyofikiri. Uwe tu tayari kupokea huo muujiza. Akuangalia aone kabisa huyu mtoto wangu anaweza kustahimili. Huyu mtoto wangu ana uwezo wa kuhimili huo muujiza katika jina la Yesu. Ukiangalia hata kile kitabu cha habari ya Samueli, pale habari za Daudi, unaona kabisa Daudi kumpiga Goliati haikuwa rahisi. Lakini Daudi kwa sababu alikuwa tayari anajua miujiza wa Bwana unaweza ukatendeka saa yoyote. Huyu Goliati hata kama anaonekana ni mkubwa kiasi gani, lakini Mungu ni Mungu mwenye muujiza, ni Mungu mwenye uwezo. Maanake nina uwezo wa kumpiga huyu Goliati katika maisha yangu. Huo ndio muujiza ambao Mungu anatarajia unaweza kwa yule mtu anayeamini ukamfikia hapo alipo. Ya sita, vitu vya kuzingatia: endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kusoma neno, endelea kufunga, endelea kukesha, ili uchochee hicho kitu, ili uchochee yale maono ambayo unayataka, ili uchochee huu mwaka ambao umekubaliwa na Bwana uje kwa miujiza yake, uje kwa mafanikio yake, uje kwa ishara na miujiza katika jina la Yesu. Usiache kuomba, mwana wa Mungu. Hata kama kweli una imani, lakini lazima ujikite katika kuomba, lazima ujikite katika kulisoma neno, lazima ujikite katika kumtafuta Mungu kwa bidii ili umuone kwa kiwango cha juu. Ndio maana tunaona kina Nehemia, ndio maana tunaona kina Daudi, ndio maana tunaona kina Ibrahim, walikuwa wanajitoa kwa sadaka, walikuwa wanajitoa kwa kufunga, walikuwa wanajitoa kwa kumuomba Mungu usiku na mchana, walikuwa hawalali, wanamuomba Mungu, wanamlilia Mungu. Na wewe inabidi ufanye hivyo, mwana wa Mungu. Hakuna kitu kinapokuja chepesi chepesi tu. Wengi wanataka vitu vyepesi, wengi wanataka miujiza myepesi myepesi. Ngoja nikwambie kitu, lazima ufunge, lazima uombe, lazima usome neno ili kuchochea mwaka wako, ili uone miujiza yako, ili uone maajabu ya Mungu katika maisha yako, ili uone uwezo wa Mungu ambapo unatendeka kwa kiwango cha juu katika maisha yako. Haya yote lazima uzingatie, mwana wa Mungu. Ngoja nikuombee, mwana wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, na waleta watoto wako mikononi mwako. Ni wewe Mungu ambaye unatenda miujiza, ni wewe Mungu ambaye unaweza kutufanikisha katika haya maisha. Na achilia damu yako Yesu Kristo kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu Kristo inenayo mema, ikanene juu ya maisha yao, ikanene juu ya ndoa zao, ikanene Baba juu ya mafanikio yao katika jina la Yesu Kristo. Ikatoe kila takataka katika maisha yao, ikatoe kila uchawi, kila uganga, nguvu za giza katika jina la Yesu. Na achilia damu yako Yesu Kristo, na achilia Roho wako Mtakatifu akazidi kugusa watu wako, imani ikaongezeke juu ya mama yule, imani ikaongezeke juu ya dada yule katika jina la Yesu Kristo. Rabodushatakara, katika jina la Yesu. Inamaseke ropoko shanta karabababa ropoko sikarabababa, katika kila udhaifu Baba ukawasaidie, waondolee kila udhaifu katika maisha yao katika jina la Yesu. Na achilia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, iende ikawaguse kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, kila mwenye uharibifu, kila mwenye shida katika jina la Yesu. Baba, ukapigane vita vyao, ukawatetee, teta na nao teta nao katika jina la Yesu Kristo. Repokoshete kerebosa libashanta karabokosekerebobobo. Waguse Baba, gusa kila mmoja wao, mpe haja ya moyo wao, maana ni mwaka uliokubaliwa kwako, ni mwaka uliokubaliwa Bwana. Achilia baraka zako, achilia mbingu Jehova Sama zikapate kufunguka juu ya maisha yao. Yule asiyekuwa na kazi Baba ukampe kazi, yule anayeumwa Baba ukamponya, kila mwenye udhaifu katika eneo lolote Baba ukamsaidie, Baba ukamvute katika jina la Yesu Kristo. Muwezeshe Baba, hata yule anayetaka kufika kule anapotaka kufika Baba ukamwezeshe katika nguvu zako, ukamwezeshe Jehova Shama katika jina la Yesu Kristo. Waweke ulinzi kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, na achilia malaika wa ulinzi kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, kuta za moto oh, bikalabashanta karabababa zikawazunguke katika jina la Yesu Kristo. Hakutokuwa na roho zozote za malipizi, hakutokuwa na mishale ya aina yoyote katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu kwa neema yako. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante Jehova Shama. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba 0753637056.
0753637056, jina litatoka Fausta Kapaya. Vile vile unaweza kama una maombi, tuma maombi yako kupitia namba 0714097056. Kama unahitaji ushauri, maombi, namba nyingine 0753637056, 0753637056 au 0714097056. Vile vile napatikana kwenye social media ambayo ni Instagram, unaweza ukanipata pale Apostle_Fausta. Kwenye YouTube unaweza ukanipata kama Apostle Fausta Kapaya. Kwenye Facebook unaweza ukanipata kama Apostle Fausta Kapaya. Na Mungu akubariki. Yesu anakupenda. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.